Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inatarajia kuendelea Jumamosi kwenye uwanja wa Mkwakwani Tanga, ambapo JKT Tanzania itacheza na mabingwa watetezi Simba Sports Club. JKT Tanzania wameamua kutumia uwanja wa Mkwakwani kama uwanja wao wa nyumbani. Sports Lady Timzo Kalugira anakuja na taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari hii leo, ofisa habari wa timu hiyo Haji Sande Manara amesema kikosi chao kipo imara na wanawaheshimu wapinzani wao, lakini pointi 3 kwao ni lazima kwa kuwa wanacho kikosi kipana.
Lakini sisi ni timu bora na sisi ni defending champions. Tunaheshimu JKT, lakini sisi ni timu bora brother, na sisi ni defending champions, sio timu ya mchezo mchezo. Simba ni timu kisawasawa, pamoja na kuwaheshimu, lakini sisi ni timu bora hasa, sio ya mchezo mchezo. Na sisemi hivi kwa, nasema hivi kwa statistics. Piga mpaka pasi 100 sasa hivi kudadadeki. Na mtu pale anaitwa Chama, na mtu anaitwa Okwi, kuna Dilunga, kuna Boko, kuna Kagere. Piga hamsa hamsa tu.
Koplo Jamila Mutabazi ni ofisa habari wa mafani wa JKT Tanzania Sports Club, na hapa anaelezea hali ya kikosi na mchezo wao kwa ujumla.
Kikosi cha JKT Tanzania siku ya Jumanne mapema sana asubuhi tayari kilikuwa kimekwisha kukanyaga ardhi ya Tanga kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Jumamosi ambao utatukutanisha na Simba Sports Club katika uwanja wa Mkwakwani. Kumbuke tu ya kwamba uwanja wa Mkwakwani mara hii JKT Tanzania ndio uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo tu ni kuombe wewe mpenzi wa mpira wa miguu, wewe mpenzi wa JKT Tanzania ujitokeze pale siku ya Jumamosi uje kuona mpira mzuri ambao utachezwa na JKT Tanzania dhidi ya wanasimba Sports Club.
Timzo Karugira, Azam Sports, Dar es Salaam.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.